Mpenzi mtazamaji wa KTV Kibenge TV mahali kote pale ulipo, ni kwamba naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wa operesheni za amani Jean-Pierre Lacroix aliwasili Jumaa hii Februari tariki 2 huko Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini. Yuko Beni yani saa hizi ninavyozungumza, kama sehemu ya ziara yake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia Februari 1 hadi Februari 7 ndiko atakapoondoka kwenye ardhi ya Beni. Naibu katibu mkuu huyo anaanza ziara yake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mbali na majadiliano na mamlaka ya mkoa, mashirika ya kiraia na viongozi wa jumuiya MONUSCO na wafanyakazi wa timu ya Umoja wa Mataifa, ujumbe anaongoza utatembelea kituo cha MONUSCO huko Kivu Kusini ambacho kitahamishiwa kwa mamlaka ya Kongo siku zijazo kama sehemu ya awamu ya kwanza ya uondoaji wa haraka wa tume. Jean-Pierre Lacroix atakutana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliyechaguliwa tena hivi karibuni ili kuimarisha ushirikiano ulioanzishwa kati ya Umoja wa Mataifa na mamlaka ya Kongo kama sehemu ya kujitenga kwa MONUSCO kutoka Kivu Kusini. Mjini Kinshasa, naibu katibu mkuu pia atakutana na mamlaka za kitaifa kujadili changamoto na fursa zinazoikabili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jinsi Umoja wa Mataifa unavyoweza kuendelea kuunga mkono juhudi za amani nchini humo. Jean-Pierre Lacroix ameandamana na Catherine Pollard, msaidizi wa katibu mkuu wa mkakati wa usimamizi, sera na uzingatiaji, na Christian Saunders, mratibu maalum wa kuboresha mwitikio wa Umoja wa Mataifa kwa unyonyaji na unyanyasaji wa kijinsia. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa wa Kibenge TV, hizo ndizo habari za hivi punde zilizotujia. Endelea kuungana pamoja nasi katika kupata mengi zaidi. Mimi ni London Mushalangwa Israel Uvirano, na hii hapa ni Kibenge TV.